Tu 8th year anniversary, mwaka wa 8 wa kumbukumbu wa kuanzishwa kwa Cheka Tu, tangu kuanzishwa kwa jukwaa la Cheka Tu. Leo tumeita kwa waandishi wa habari kuwajulisha kwamba tunapoingia mwaka wa 8 wa Cheka Tu na tunapoingia mwaka ambao unagawanyika kwa mbili, tunataka na sisi tugawe baadhi ya vitu ambavyo Mungu ametubariki na ametupa kwenye jukwaa la Cheka Tu. Lengo hasa la kuambia kuhusu mwaka wa 8 ni kwamba huu ni mwaka ambao umekuja kitofauti kidogo kwetu sisi. Most of the time tunafanya anniversary ya kutimiza mwaka mmoja zaidi kwa kucelebrate, kwa kufanya show kubwa, kwa kufanya show ambayo inakuwa ni ya kihistoria. Mwaka huu wa 8 hatufanyi show tu, tunafanya show ambayo inaenda kuambatana na historia ambayo ina define comedy katika level nyingine ambayo tumeingia. Mwezi wa 8 tunaenda kutimiza miaka 8. Makofi mengi jamani. Tarehe 8 mwezi wa 8 tunatimiza miaka 8. Itakuwa ni 8 8. Kwa ni 8 8 8. Well, tarehe 8 mwezi wa 8 tunakutana Mlimani City kwa ajili ya tukio kubwa sana ambalo tukio hili lita involve, ndani ya tukio hili sasa kutakuwa na tuzo ambazo zitatolewa kwa wachekeshaji. Nadhani tumekuwa kwa watu ambao tumefanya kazi na mashirika tofauti tofauti au tuko kwenye taasisi tofauti tofauti. Taasisi nyingi huwa zinatoa vyeti vya mfanyakazi bora au zawadi ya mfanyakazi bora wanapofunga mwaka wao wa kazi, si ndio? Na sisi tunapoingia mwaka wa 8 tunaenda kutoa zawadi za mfanyakazi bora, na kwa sababu kazi yetu ni kuchekesha watu, kwa hiyo atakuwa ni mchekeshaji bora, si ndio jamani? Ehe. Lakini pia kuna watu ambao ni watendakazi ambao wanafanya kazi na Cheka Tu, nao watapata zawadi. Kuna watu ambao wamekuwa ni partners, wamekuwa ni supporters wa Cheka Tu, nao watapata tuzo ambazo ni zawadi ambazo zitaandaliwa na Cheka Tu. Kwa kimsingi Cheka Tu inaenda kurudisha kwa watu ambao wameisababisha yenyewe kuwa hapa ilipo. Inaenda kutoa shukrani zake kwa watu ambao wamesababisha Cheka Tu kufika miaka 8 hapa ilipo. Kuanzia miaka 8 mpaka kwenda mbele huko, naamini kuna watu wengi sana ambao sio hawa tu ambao wametushika mkono mpaka hapa, lakini ambao wataendelea kutushika na wengine watajoin na sisi ili kuhakikisha tunafikisha miaka 50 ya Cheka Tu. Kipindi hicho Kabo ni mzee kweli kweli, na anavyozungumza na ile suti atakuwa anaivaa kiuhalali, yani haingizii, itakuwa ndo suti yake halali kwamba sasa ndo mzee Kabo. Na sidhani, sijui umri wetu tutakavyoenda huko ukakutana na mzee anaitwa mzee Shafii Brand, sijui unaenda unapita pale kwa mzee Shafii Brand jamani, Kwa naamini kwa supporters, fans, business partners, watu wote, sponsors ambao wametushika mkono kuanzia mwaka wa kwanza mpaka sasa mwaka wa 8, tutaenda pamoja, lakini tutaongeza pia wigo wa kufanya kazi na watu wengine wengi kama tunavyoongeza wigo wa kutanua ajira kwa comedians na watendakazi ambao wanafanya kazi na Cheka Tu. Nadhani hii ndo hottest Cheka Tu kuwahi kutokea, kwa sababu hii ndo Cheka Tu pekee ambayo itafanyika ikiwa imeambatana na Hot Six, lakini pia unaipoza na kinywaji kizuri cha Black and White. Ladies and gentlemen, welcome to Cheka Tu 8th year anniversary mwaka 2025. Hii ni Hot Cheka Tu.